Naitwa Dr. Angela Muhozya, ni mkurugenzi wa upasuaji kutoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, lakini pia ni kiongozi wa msafara wa madaktari bingwa waliotoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kuja kufanya kambi ya matibabu ya moyo katika nchi ya Malawi, Blantyre, hospitali ya Queen Elizabeth. Tumekuja katika nchi ya Malawi kwa lengo la kuwahudumia wananchi wa Malawi wenye matatizo ya moyo, lakini pia kuwajengea uwezo wataalamu wa afya walioko mahali hapa ili waweze kutoa huduma za awali za matibabu ya moyo. Kambi yetu tunategemea itakuwa ya siku 5 na tunaona wagonjwa watu wazima pamoja na watoto. Tumepata mwitikio mkubwa sana. Tulitegemea kuona wagonjwa 40 kwa watu wazima na wagonjwa 40 kwa watoto, lakini namba imekuwa ni mara 2 mpaka mara 3. Kwa siku ya kwanza tuliweza kuona wagonjwa kati ya 70 mpaka 100 kwa watu wazima, na kwa watoto tuliweza kuona wagonjwa kati ya 80. Na hizi namba zimekuwa zikiongezeka kadri tunavyoendelea. Na tunategemea kuendelea kuwaona wagonjwa wanaotoka maeneo haya ya karibu Blantyre, lakini pia na sehemu nyingine. Matatizo makubwa ya moyo ambayo tumeweza kuyaona katika kambi hii kwa upande wa watu wazima ni shinikizo la damu, ndio wagonjwa wengi sana wana tatizo hilo, lakini pia kuna wagonjwa wengi ambao wana heart block ambao wanahitaji kuwekewa betri. Pia tuna wagonjwa wengi sana wa upasuaji ambao kwa asilimia kubwa ni wagonjwa wa rheumatic heart disease ambao wanahitaji kubadilishiwa milango ya moyo. Tuna wagonjwa pia ambao tunahisi wana matatizo ya kuziba kwa mishipa ya damu inayopeleka kwenye moyo, lakini hatuna vifaa vya kuweza kupima hapa. Kwa hiyo tumewaandikia waweze kuja Jakaya Kikwete kwa ajili ya upimaji zaidi, lakini pia na matibabu. Na kwa upande wa watoto, matatizo mengi kwa watoto ni matatizo ya kuzaliwa nayo ambayo tunaita congenital heart disease. Kwa hiyo watoto wengi wana matundu ambayo hayajaziba, lakini changamoto ni kwamba wamekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu hawana huduma ya upasuaji, aidha wa kufungua kifua au watundu dogo, wagonjwa wengi wameshakuwa wakubwa, wamefika hatua ambayo wanaweza wasifiti kwa upasuaji, lakini wakaendelea kupata matibabu. Kutoka tumekuja tukitoa huduma ya kwanza kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu ya awali kama matibabu ya dawa, wamekuwa wakiandikiwa na kupata dawa. Na kwa wale ambao wanahitaji upasuaji tumeandaa utaratibu ambao watakuja katika taasisi ya moyo ili waweze kuhudumiwa. Na kwa upande wa watoto tumeenda mbele zaidi kwa sababu tumeona kuna namba kubwa ambayo wameshakuwa wakubwa, wamevuka umri ambao ulitakiwa kufanyiwa operation. Kwa hiyo tumeangalia wale ambao wamekuja kwa wakati na tumewaweka katika makundi ili kwamba waweze kupewa kipaumbele cha kupata huduma ili waweze kufaidika na huduma ya upasuaji, aidha kwa kufungua kifua au kwa tundu dogo. Na kwa upande wa wataalamu, hospitali na wataalamu ambao wamesomea huduma za magonjwa ya moyo bado ni wachache ukilinganisha na idadi ya wagonjwa ambao tumeona katika kambi hii. Na sisi kama taasisi ya moyo tuko pamoja nao, tuko tayari kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kufika katika kiwango ambacho kinastahili. Kambi hii ambayo tumeifanya kama taasisi ya moyo ni sehemu ya mwendelezo wa utalii tiba ambao serikali ya Tanzania imekuwa ikifanya chini ya Rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu kuweza kusambaza huduma ambazo ziko Tanzania ambazo pia katika nchi za jirani bado hazijaweza kwenda. Na sisi kama taasisi ya moyo ni kituo mahususi kilichobobea katika matibabu ya moyo. Tumekuja kufanya kambi hii kama sehemu ya utalii wa matibabu. Na tunashukuru sana sana hospitali ya Queen Elizabeth, wametupokea vizuri sana na zaidi ya yote wameandaa kambi hii vizuri. Kwa idadi ya wagonjwa ambao tunawaona, utaratibu uliowekwa ni mzuri sana. Kwa hiyo tunaweza kuwahudumia wagonjwa vizuri bila usumbufu, na wagonjwa wote wanaostahili kupata huduma tumeweza kuwahudumia. Lakini pia kipekee tunaishukuru taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kwa hii kambi, kwa sababu maandalizi yamefanyika pande zote mbili, Queen Elizabeth lakini pia na taasisi ya moyo. Kama vile ambavyo moto wetu ulivyo kwamba sisi tuko kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania lakini pia na kwa nchi jirani katika nchi za Mashariki ya Kati pamoja na Kusini Mashariki. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini kwamba taasisi ya moyo itaendelea kufanya mambo haya. Tunashukuru uongozi wote. Kipekee kabisa tunashukuru serikali kwa kuanzisha mchakato wa kambi ya matibabu ambayo imefanyika katika hospitali ya Queen Elizabeth. Hii ilifanyika kati ya Wizara Na balozi ya Tanzania pamoja na ubalozi wa Malawi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu na tunaomba kwamba hizi kambi kama hizi ziendelee kufanyika ili tuweze kutoa huduma kwa nchi jirani na tuweze kuwaonyesha wenzetu kwamba kuna vitu gani vizuri ambavyo vinapatikana Tanzania ambavyo viko katika hali ya juu na katika kiwango cha kimataifa.